Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Zengo Media? Kama jinsi nilivyokuambia kwamba tupo kwenye mwendelezo wa pre-season ya mashindano haya ya muziki wa Bongo Mo Flava. Tupo live kupitia Zengo Media, lakini pia tuko live katika viwanja hivi vya Gwambina Roji. Idadi ya washiriki ambao wapo katika playlist ya leo, tunaye namba 12, namba 20, namba 6, namba 7 pamoja na namba 16 na namba ya mwisho ni namba 8. Hawa ndio washiriki ambao tumebaki nao katika mashindano haya. Na siku hii ya leo ndio tunakwenda kumpata mshindi rasmi. Kwa hiyo huu ni utangulizi tu ambao nakutangulia mpaka hivi sasa. Kwa hiyo muda si mrefu wasanii wataingia na baadaye mashindano yataanza, tutamuona mshindi wa kwanza na mpaka wa mwisho. Ina maana tutakuwa tuna nafasi tatu katika mashindano haya hapa. Kwa hiyo endelea kukaa na mimi Moshizo, fuatilia Zengo Media, tuko live kupitia Zengo Media. Asanteni sana.
Wanakala.
Kama nilivyokuambia hao ndo ma MC ambao wanasimamia mchongo wote huu. Wanafanya ya kwao.
Saba.
Tuko live kupitia Zengo Media, tuko live katika viwanja hivi vya Gwambina Roji.
Tulianzishe bro.
Unyama ni mwingi yani.
Naanza na kisukuma.
Hapo kuna MC Shalo Mabuguruni, lakini pia kuna MC anaitwa Mwanantemi.
Anapiga tena bukule.
Wanaitendea haki kazi yao barabara.
Tatuambia bro. Zengo Media mwenyewe sio? DJ Junior, let's go. Let's go DJ Junior.
Twende sasa.
Kwani wao waweze wana nini? Hata sisi tushinde tuna nini?
Mapaya.
Shalom Buguruni.
Amina madeni mapaya.
Madeni mapaya salama Buguruni.
Tuma
Mwaka jana nimepata mchumba mwenzako nikaoa. So najua napenda mabinti nipata
Ni ma MC ambao kiasi kwamba wana uwezo mkubwa sana. Hapo kuna MC Mwanantemi na MC Shalo Mabuguruni.
mwenzako nimeoa nikawacha mbali.
Hawa ndio ma MC ambao wanasimamia mchongo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Najua
Kama nilivyokuambia, tupo live kupitia Zengo Media, lakini pia tuko live kupitia viwanja hivyo Gwambina Roji. Na haya ni mashindano, na leo siku ya finali. Tunataka tumpate mshindi mmoja ambaye ataondoka na kiasi cha shilingi 500,000 za Kitanzania. Tumebaki nao kadhaa washiriki wasiopungua 6 au 7, ambao itakuwa mmoja kati yao aondoke na fedha hii hapo. Endelea kubaki mimi Moshizo kupitia Zengo Media, tuko live katika viwanja hivi hapa. Sisi tuko mpaka baadaye sana. Yani katika hili hapa hakuna ambacho kitakupita hata kimoja.
Eti nishushe kwetu.
Hakuna ambacho kitakupita hata kimoja.
Eti kwani wao waweza wana nini?
Kwani wao waweze wana nini? Hata sisi tushinde tuna nini?
Kama jinsi nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, ambao tunakwenda kumtambua mshindi ambaye atapata bahati ya kuondoka na kitita cha shilingi 500,000 za Kitanzania. Na huu ni miongoni mwa washiriki, ni mshiriki nambari 6 ambaye pia alipata nafasi ya jana kubaki kwenye mashindano haya hapa. Kwa hiyo pia nitakwenda kuzungumza naye, basi niweze kumwambia amejipangaje na amejiandaa vipi kulingana na mchuano ambao uko mbele yake. Bada mambo kama kawa, uzima upo?
Yeah, fresh na kama kawa wa kutosha.
Brother, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao jana wamepata nafasi ya kubaki kwenye mashindano haya hapa. Na leo ni siku ya finali, umejiandaa vipi?
Yeah, mi niko poa tu kutokana na imani yangu na kumwomba Mungu na imani kupitia yeye ndo aliyenipatia pumzi, atanipa matokeo ambayo yatanipa matumaini mi pamoja na mashabiki yote, maana hiki tunachokifanya hiki ni kwa ajili ya mashabiki, umeona, wapate kujifunza baadhi ya vitu kupitia sanaa tunayoifanya sisi. Yeah.
Okay, sawa. Saizi kuna watu wengi ambao wanakutazama kupitia Zengo Media, lakini pia upo live kwa viwanja hivi vya Gwambina Roji. Wewe unawaambia nini mashabiki zako?
Yeah, wasikate tamaa, bila wao sio mimi na bila mimi sio wao. Ko mi nafanya kitu ambacho naamini kabisa mashabiki watakipokea fresh, na ndio maana najitahidi kila napo construct verse yoyote ile iitikiwe na mashabiki.
Umeona? Kwa na hiki kitu ninachofanya ni kwa ajili ya taifa ili wapate kujifunza baadhi ya vitu nini. Sifanyi kitu imradi tu na mimi niitwe nani. Amna. Tunafanya kitu ambacho kitaonekana ni pure kwa mashabiki na participant wengine.
Kwa hiyo tegemea ushindi leo.
Yeah.
Asante brother.
Okay.
Poa.
Bila shida.
Mashindano mema.
Yeah, nashukuru sana.
Haya, poa. Pia ni miongoni mwa msanii ambao amebaki kwenye nafasi ile ya kugombea kinyang'anyiro cha shilingi 500,000 la kitanda mwenye nia. Brother, mambo vipi?
Poa, mambo ni aje?
Kama kawa.
Kama kawaida kabisa.
Brother, umependeza.
Yeah, asante.
Brother, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamebaki katika kinyang'anyiro hichi. Brother, wewe umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vizuri na niko tayari kwa lolote lile litakalotokea mbele yangu. Lakini kwa uhakika kabisa niliokuwa nao ni kwamba nakwenda kuchukua kinyang'anyiro cha 500,000. Niko na uhakika kabisa kwa sababu nimejipanga vizuri na naamini nitashinda.
Wewe ni mshiriki mwenye namba ngapi?
Mimi nilikuwa mshiriki namba 7.
Namba 7.
Yeah.
Okay. Kwa jinsi unavyoona katika mashindano hapa, unaona kama leo unatoka na ushindi.
Yeah, uhakika ninao kwamba natoka na ushindi kwa sababu tangu jana niliongea kwamba nikiweza kuamka mzima, Mwenyezi Mungu akinisaidia lazima nitatoka na ushindi kwa sababu nimejipanga vya kutosha.
Asante brother.
Asante.
Nakutakia mashindano mema.
Asante sana sana.
Haya, poa. Huyo ni mshiriki nambari 7 ambaye amepata bahati ya kubaki kwenye kinyang'anyiro hichi hapa. Anakuambia pia anamshukuru Mungu, anatumaini ushindi katika hili. Brother, mambo?
Safi, hali vipi?
Poa kama kawa.
Bomba wa kutosha.
Uzima upo? Brother, wewe umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao umebaki katika kinyang'anyiro hichi cha kugombea shilingi 500,000 la kitanda mwenye nia. Unatuambiaje kuelekea, maana leo ni siku ya fainali? Umejiandaa vipi?
Kiukweli nimejiandaa kushinda, japo sijajua kama nitashinda, ila nimejipanga kushinda.
Umejipanga kushinda?
Ndio.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Wawe na moyo na wawe na imani kuwa nitashinda.
Wewe ni mshiriki nambari ngapi?
Nambari 16.
Namba 16.
Ndio.
Brother, asante.
Asante sana.
Nakutakia ushirikiano mwema.
Asante.
Nakutakia ushindi mwema.
Asante.
Mungu akutangulie.
Nashukuru.
Ni mshiriki nambari 16 huyu hapo, anakuambia pia anakuambia tuko live kupitia Zengo Media, tupo live katika viwanja hivi vya Gwambina Roji. Huyu ni mshiriki, atakwenda kutuambia ni mshiriki namba ngapi na amejiandaa vipi katika mashindano haya hapa. Brother, mambo vipi?
Poa, kwema?
Kama kawa.
Fresh.
Uzima upo?
Upo kutosha.
Wewe ni mshiriki namba ngapi?
Mshiriki namba 8.
Namba 8.
Yeah.
Brother, umejiandaa vipi katika mashindano haya? Maana leo ni siku ya fainali.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uzima mpaka siku ya leo nimefika mahali hapa. Kusema kweli, kwa mazoezi nimejiandaa vizuri na naamini ushindi upo mikononi mwangu.
Amina kaka.
Asante.
Nakutakia ushindi mwema.
Asante sana.
Mungu akutangulie.
Asante sana.
Asante. Umesema namba 8?
Poa poa. Badi Kila.
Namba 8?
Namba 8 ndio.
Asante. Brother, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje mwanangu?
Poa kama kawa.
Fresh sana.
Unyama ni mwingi.
Namshukuru Mungu fresh.
Brother, kwanza hongera sana.
Nashukuru, asante sana.
Okay, kwa faida ya mtazamaji anataka kufahamu majina yako.
Bwana mimi naitwa Small Melody.
Small Melody.
Yes.
Brother, leo wewe ni mshiriki namba ngapi?
Leo nashiriki namba 3.
Mshiriki namba ngapi?
Namba 3 leo.
Leo namba 3. Leo amekuwa ni mshiriki namba 3. Jana ulikuwa namba ngapi?
Namba 12.
Jana alikuwa namba 12 na ilikuwa ni namba yake ya bahati ambayo ilimfanya mpaka leo yuko hapa, lakini leo amepewa namba 3. Brother, umejiandaaje?
Mimi namshukuru Mungu, maandalizi nimejipanga vizuri. Inshallah tuangalie.
Mashabiki zako wategemee nini?
Wategemee tu kama nitapambana.
Amina.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Nikutakie tu kwamba ushindi mwema.
Nashukuru, asante.
Amina sana.
Amina.
Okay, poa. Kama nilivyokuambia kwamba hii ndio timu ambayo inasimamia mchongo huu hapa, na hawa ni MC ambao wanafanya vizuri sana katika ulimwengu wa MC. Brother, mambo vipi?
Bana, iko bien.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa faida ya mtazamaji, majina yako halisi?
Bana, naitwa Shalo Mabuguluni kutoka pande za DRC Congo. Awezako lelapo panangai agena live vision wewaza kulenzela kulaloba.
Asante. Anaitwa Shalo Mabuguluni, ndo MC wa siku hii ya leo, MC nambari 1 wa siku hii ya leo katika mchongo huu wa wasanii kugombea kinyang'anyiro shilingi 500,000 za Kitanzania. Brother, mmejiandaje?
Bana, tumejiandaa vizuri. Mimi ndo MC namba 1 ambaye nitakwenda kusimama kidedea, nitasimamia lasa nihakikishe nani anaibuka mshindi kwa kitita cha pesa 500,000 cash ya Kitanzania. Hatakiwi aingiliwe na majaji, wala mimi siruhusiwi kuwaingilia majaji tafadhali.
Asante kaka. Lakini pia kwenye mkono wangu kushoto pia na MC namba 2, naye pia ni moto kuotea mbali. Atakwenda kujitambulisha, baada hapo naye pia atakwambia machache kwake. Brother, mambo?
Fresh inakuwaje bro?
Poa kama kawa.
Kama kawa uzima upo kaka.
Uzima upo? Brother, leo umepata nafasi ya kuwa MC nambari 2 katika mchongo huu hapa. Mara nyingi tumekuwa tumekutana katika mashow mbalimbali. Hem, tuambie katika hili wewe unazingatia nini?
Mimi nachozingatia tu kikubwa bro, Sharo Buguruni nimemkuta kwenye game na nimemkuta katika bonde hili, so anavyokuwa MC namba 2 haimaanishi kwamba labda tunatengana, hapana, na mrespect hivyo. Tukipeana majukumu sisi tunazingatia cha kufanya ni kipi na tunapiga kazi.
Yeah. Lakini pia nimeona mnafanya music pia mnafanya vizuri sana. Sasa napenda kuona kwamba hii ndo kauli mbiu ambayo mmeandaa kwamba mnasherehesha kwa njia ya muziki ama tu ni mmeamua tu kufanya hapa hapa tu.
Sisi ni popote pale kwa sehemu ambapo watatuhitaji tutaenda kuburudisha, lakini muziki mimi najua ni moja ya vitu ambavyo vinaleta vibe katika eneo fulani la tukio na watu wanaweza wakaenjoy wakaburudika. Na sisi tumekuja na mbinu yetu ya kama MC, ni mbinu tofauti na MC wengine, tunaburudisha, tuna vipaji vya kuimba, hivyo basi tunatumia pia kipaji chetu cha kuimba katika UMC na kuwaburudisha watu mbalimbali katika eneo la tukio.
Jamani, asanteni.
Tunashukuru sana bro.
Nashukuru sana. Asanteni jamani.
Iko bien.
Okay, poa. Hawa ni MC ambao nilikuwa nao, nadhani umeweza kusikia kwamba ni vitu gani ambavyo wanazingatia. Tuko live katika viwanja hivi hapa vya Gwambina Lodge, lakini pia tuko live kupitia Zengo Media. Huko na mimi Moshizo nitakujuza kila kile ambacho kinaendelea hapa. Hakuna ambacho kitakupita hata kimoja. Asanteni sana.